Wawira anatumaini kuishindia Kenya nishani ya kwanza ya dhahabu ya michezo ya Olimpiki ya walemavu itakapong'oa nanga jijini Tokyo, Japan. Baada ya kukosa kushinda nishani ya dhahabu katika mashindano ya dunia, Wawira anaamini kuwa mazoezi aliyofanya pamoja na kocha Lena Marete yatamsaidia kumsaidia kuafikia azimio lake la kuinua uzani wa kilo 100 atakaposhiriki michezo ya unyanyuaji uzani kitengo cha kilo 41 na zaidi.
Mwakilishi wa pekee wa Kenya katika shindano la unyanyuaji uzani mwanadada Hellen Wawira Kariuki katika michezo ya walemavu ya Olimpiki yanayoandaliwa jijini Tokyo, Japan, mapema hii leo alikamilisha mazoezi yake katika ukumbi wa kimataifa wa Tokyo. Wawira aliyewasili hapa Tokyo siku ya Jumapili chini ya ukufunzi shupavu unaoongozwa na Bi Lena Marita alisema na matumaini ya kupeperusha bendera ya Kenya vilivyo.
Kwanza before nifike huku kidogo nilikuwa na tension, but jana venye niliingia huku training nilisikia tu nimejawa na confident ingine, sijaipata confident kama hiyo, so niko tayari kwa hii mashindano.
Mapema hii leo makocha wake walihitimisha mambo kadha wa kadha kuhusu mazoezi yake ili kuhakikisha kwamba mambo yako shwari kabisa, anavyosisitiza kocha mkuu Lena Marita ambaye pia ni mweka hazina wa kamati ya Olimpiki kwa walemavu.
Matayarisho imekuwa mzuri. Venye tuliingia camp, tunashukuru serikali na Ministry ya Sport kutuweka kampu mapema. Hii imetusaidia sana na tuko na matumaini.
Wengine kwenye kikosi cha kiufundi cha Wawira ni pamoja na meneja Joseph Ocheng na naibu wa kocha David Waore. Hellen Wawira ndiye atakuwa Mkenya wa kwanza kuingia ugani katika shindano la unyanyuaji uzani, yani powerlifting, na tunatarajia kwamba hapo siku ya Alhamisi atakuwa wa kwanza na atatuwakilisha vilivyo. Nikikuripotia kutoka Tokyo, Japan, mimi ni Elina Shiveka.